Tulichokitegemea kimekwenda kama tulivyotarajia, na kazi haikuwa rahisi kama walivyosema wenzangu kwamba kazi zote takriban zilikuwa nzuri, na kwa sababu zilikuwa nzuri, na uchaguzi pia ulikuwa mgumu mpaka kupatikana hizo ambazo zimepatikana leo, lakini kwa kiwango fulani tumejitahidi mpaka tukafikia leo tukaweza kumaliza. Nafikiri zilikuwepo zilikuwa hazikuchaguliwa si kama zilikuwa mbaya, lakini zilikuwepo ni nzuri zaidi kuliko ambazo hazikuchaguliwa. Kwanza, katika hali ya kawaida huwezi kujua umekosea mpaka pale ambapo utakuwa umefanya kitu. Kwa hivyo sisi tumeona kwamba muda tulikuwa tumetoa ni mchache. Kwa hivyo tutakapoamua kufanya tena shughuli kama hii tutachukua muda kidogo, at least ipatikane kama miezi 2 au 3. Sasa wito wangu kwa wale ambao hawakujitokeza kufanya hii kazi, na washauri vijana, inapotokea nafasi kama hizo wajitokeze, walete kazi zao, kwa sababu kazi ambayo haikufanywa na ikaonekana basi haiwezi kwenda mbele. Kwa hivyo mchoro au kazi aina yote, kwanza kabla kufikia hatua hiyo, kwanza inakuwa ni fikra ya mtu. Kwa hivyo fikra zao waziwasilishe kwenye michoro, na si hapa tu, na pahali popote ambapo patatokea na shughuli kama hii, basi yule ambaye ana uwezo wa kufanya kitu kama hicho aweze kufanya. Jamii na naishauri kwamba kwanza waifahamu ZOP. Kuifahamu sio kwa jina, waifahamu kwa kazi zake wanazozifanya, na watambue kwamba ni jumuiya yao. Wakitambua kama ni jumuiya yao, basi wataitumikia na watashajiisha na wengine waitumikie ili yapatikane mafanikio katika shida zetu mbalimbali.
Kusema kweli sijategemea kama ningekuwa mshindi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, imefika siku ya leo, imechaguliwa kazi yangu, picha yangu, kwa hiyo nafurahi sana kama imechaguliwa kuwa miongoni mwa picha ambazo zitakuwa zipo kwenye basi. Mimi niliona ni fursa, kwa hiyo kwa kawaida huwa siwezi kuacha fursa iende kama fursa imetokezea ya kwenye mashindano. Kwa hiyo nikaona na kila sababu ya mimi kutimiza on time kazi yangu na kuiweka kwenye kushiriki kwenye mashindano. Walikosa sababu tulikuwa tuko wengi, wengine hawakuweza kufika leo, waliishia njiani. Lakini nachotaka kuambia wenzangu kwamba wasiache fursa iende. Ni hivyo, alafu wawe na bidii kwa sababu huwezi kujua kitu gani kitaweza kukupa mafanikio. Yep.
Ni mmoja mshirika wa mashindano ya ZOP.
Mara baada ya kuona kwamba na wewe umechaguliwa, picha yako itakwenda kuonekana katika basi ambalo linatarajiwa kuja na litabandikwa picha yako, hili kwako umelipokea?
Nimelipokea vizuri tu. Na yani kiufupi kama sikutegemea vizuri, yani kama nitaweza kupita ama vipi.
Nini ambacho kuwa kilikupa ushujaa kwa kuthubutu na mpaka ukaingia?
Ni mimi mwenyewe tu kujiamini kwanza kama naweza ni.
Una kauli gani kwa wenzako?
Kama akiona linki kama vile kwenye mitandao nini wasizidharau. Kwa yani sana vijana tunakuwa tunapenda kudharau sana linki za kutumiwa na nini, mtu anaona kama uongo.
Asante.
Kuu ya Zanzibar Outreach Program. Nashukuru kutokana na mchakato ambao tumeuanza kwa shida sana mpaka leo tumefikia hapa na kuweza kupata washindi, na tunategemea kwamba wote washindi walikuwa wamepatikana wataingizwa kwenye hilo basi letu. Kwa hiyo nilikuwa na washauri sana wale watunzi na wasanii wa masuala ya picha na mambo mengine kwamba wanapoona michakato kama hiyo wasivunjike moyo, wawe tayari kushiriki kamilifu kwa sababu ni nembo yao na tunaweza kusema ni sadaka jaria, anaweza kufika duniani kote.
Anaitwa Daudi Maulid Swedi ambaye ni driver katika Zanzibar Outreach Program kupitia kitengo cha Mobile Clinic na ZOP Academy. Tunafanya Furahi sana kwamba kufanyika tafrija hii na kuwapongeza wale wachoraji ambao walijitolea, kwani nembo yetu au slogan yetu ni Zanzibar Outreach Program ni kujitolea. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa kujitolea kwa moyo mkunjufu kuja kutoa michoro yao kwa ajili ya kulichora basi letu litakapofika mwezi wa 6. Kwa hiyo tuseme alhamdulillah, ni kitendo kizuri au jambo zuri au kukua kwa Zanzibar Outreach Program, kwani tulianza chini na sasa tunakwenda vizuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu azidi kutanua nyanja zetu inshallah. Kuelewa tu. Kuna baadhi ya vijana hawajaelewa na kuna baadhi ya vijana washaelewa, kwa sababu katika kutoa harakati za kijamii unatakiwa ujitolee kimoyo safi na tegemea sana malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye ambaye ndo mlipaji wa haya. Sasa kuna wengine ambao walikuwa wanategemea kitu zaidi kupata duniani, lakini sisi ambao tulikuwepo na tunawashauri vijana wenzetu waweze kujitolea.
Asante.
Inshallah.